Unaona? Hiyo ni furaha kwangu. So ni juu yako wewe mwenyewe sasa. Kama unafurahi kukaa hivi, endelea kunyamaza. Kama una feel like unaweza saidika ama huyu pia anahitaji msaada kweli. Juu si nilisikia akipatia Obina mkono ati tushindane. Sasa sidhani kama anaweza kuwa anahitaji msaada. So ni wewe mwenyewe uta choose uongee usaidike ama punishment ziendelee.
Sally. Nataka
Aki Levini mtoto wetu. Levini karibu ajikojolee. Yaani kweli aka kasichana kweli ni kapepo. Mimi nawaambia kasichana ni kapepo. Eh? Yaani ile maneno kamefanyia Levini. Levini alikuwa anatoka hivi. Eh? Anafunua nguo yaani aone amwambie Sally. Sasa kwa nini unafanya maneno kama hii? Anapata he. Kale walikuwa wanaongea nako hapo hivyo, kakatoka nje ndio kenye kamekaa hapo chini. Sasa hii ni maneno gani? Eh? Ukiona Richi vile aliruka. Poleni ndugu zangu, aka kasichana ni pepo, mwachane tu nako. Hmm? Mimi hata Sally sasa amenikasirisha tu kweli. Yaani the pride that girl has.
Ruby. Shit. Ruby. Ruby.
Kwani tulikuwa hapa na nani? Tulikuwa hapa na nani?
Ruby. Ruby. Are you Ruby ama ni Sally? One thing. And I rebuke you in the name of Jesus.
Si mwataka
Akutuma kapige makafara popote pale unapotaka, lakini jua Mwenyezi Mungu hapangiwi, anampa mtakae. Yaani wewe hangaika ndugu yangu, kamatia kuku kwa pani, peleka kwa waganga wote mjini, lakini kama Mwenyezi Mungu amesema HD anapata, anapata tu. Kisichoandikwa mjini hakiwi jamani, mkubali matokeo tu kwamba Mwenyezi Mungu hana ubia na mtu, Mwenyezi Mungu si mjomba wake mtu. Kwa hiyo na mengine.
miguu.
I rebuke you in the name of Jesus. Are you Ruby ama ni Sally?
Mbona uongea wewe umenyamaza kuongea? Wewe. Si ni wewe nauliza?
Sijanyamaza kuongea juu nakuogopa, sawa?
Are you Ruby ama ni Sally? Si Sally alikuwa miguu.
Sisi tumekuwa na hapa sana. Nimeongeleshana hapa hivi sana.
Mbona unacheka?
Hey.
Unacheka mbona?
Kwa nini?
Si at least niko na new look.
I was tumekuwa na wewe hapa saa hii. Unakuja aje hapa?
Haya basi hiyo ni kitendawili mjijazie. Mimi hamfai kuniuliza maswali kama hayo. Ati yao imekuwa. Mjijazie. Awaambie basi. Mbona hakuwaambia mkikuja?
So let me talk you to this.
Mbona angewaambia?
You are Sally. You are Sally. You are Sally. Let me address you. Mimi hakuna siku mapepo yatanivamia ama kitu chochote. Na I rebuke in the name of Jesus. Sawa? I know you are Sally, ni sura umebadilisha.
Haya.
Sawa?
Umezoea hiyo game yako, sawa?
Game gani? Si mko na mganga wenu basi si
Umebadilisha sura. Mimi nimezoea.
Kujifanya na nini sasa? Hakuna haja twende kwa mganga, tumeshajua ni wewe ni
angewaeleza.
So, Richie, tutoke hapa.
sawa.
Ni ya Ruby. Ruby haongeangi hivyo na achekangi hivyo kwa dharau. Let's go.
Cheka
Levini, umefanya tu vizuri kutoka kwa hiyo nyumba, kwa sababu hiyo nyumba mi sioni kama mtu anakaa hapo kweli. Aka kana kudanganya. Kwani Sally tu na hizo vitu anaiba za watu zote hizo, sungemuulizako hata kiti iko wapi? Na nalala kwa floor why? Hmm? Obina yani akuambia amkuongako na Obina ndio mkakucha. Hiyo nyumba mi sioni kama ni ya Sally hiyo. Hiyo sioni kweli kabisa. Sally is a rich woman. Hmm? She's been stealing for a very long time. Ako na vitu. Haezi kaa ati Sally ndio huyo mwenye analala kwa floor. There is no way. Mmefanya mzuri, hiyo ni decision mzuri. Yaani mumepanga kama wanaume 10 pamoja na mlikuwa tu wawili.
kama mwenda peke yake.
Ati mganga.
Mara kadhaa Sally, jitokeze alafu jisalimishe, tuseme basi mimi nishashindwa. Maanake hizi vita vikali, hicho kidogo tu kionjo, kingine kinakuja ambacho ni cha mtua.
Itakulaza chini, ama ni heri tu wewe mwenyewe basi ujisalimishe, usema basi mimi Obina, ama ufanye basi mafanso wajue tu ni wewe.
So unasema
Obina, you are now talking. You are now talking like a man. Kama kweli unasema ya kwamba Sally haezi toa hizo miguu, hey, usifanye nianze barbecue saa hii. Ninafurahi ama ninafurahi yale maneno unaongea, lakini kitu ingine nikwambie kabla hata sijaongea na wewe Obina, eh? Hiyo t-shirt yenye umevaa inaniogopesha kweli kabisa. Nikiangalia hivi naona ni kama kashetani kako juu yako. Hiyo t-shirt inaogopesha, sijui ulinunua wapi, lakini inaogopesha. Hiyo tu nilikuwa nakwambia by the way. Lakini sasa ile kitu naamua ya kwamba unataka kufanyia Sally ile kubwa, ifanye kwa haraka kabla Sally hajafanya chochote. Sally naye pia atashughulika ili aone anakushinda. Saa hii hivi ukiona mganga wake pia anashughulika, fanya haraka haraka.
atatumia tricks gani wewe unaona?
Hawezi, hawezi bro. Yeye mbetu nitakwambia hawezi kaka, kangu hawezi. Maanake mimi sasa hivi si ati nilikuwa nimenyamaza mimi ni mjinga, si ati nilikuwa ni ile tu nilikuwa na maumivu ya basi ya kuvunjika mkono. Maanake sasa hivi mimi sina utu.
So unajua mimi nimetoka nikienda huko, nimebeba my holy water na kila kitu nikitoka. Once nimeingia kwa hiyo plot na kuingia ndani, ndio nilikuwa confused, nikienda kuingia nenda kuguza sioni maji.
Jameni, sasa nani alivamia Obina, alivamia Levin? Akamnyang'anya maji kwa sababu Sally kalijua Levin kikuja hapa na hii maji katanimwagia na inaenda kunichoma. Kaliona kabisa Levin leo amebeba ile maji yake ya ukweli, si ya mtungi anabebanga kila siku. So kakatangulia huko mbele, kakaenda kakaiba hiyo maji. Ni yako kaliiba, hakuna mtu mwingine. Levin pole. Na vile hiyo maji inakuanga expensive. We nitumie tu akaunti yako, mi nitakuwekea hiyo maji chupa moja. Nitakuwekea pesa ya maji chupa moja Levin. Hiyo maji inakuanga expensive na kanakuja kukuibia. Lakini nako pia katapata tu punishment ya kutosha. We ngoja tu. Nilikwambia hiyo maji huwa wanaiba alafu wanakumwagia mtungi. Sasa umeona, umeamini?
Nikataa kwenda manake ningeharibu tu tena. Manake siku hazikuwa zimeisha kadhaa ambazo niliambiwa nisifai kumkaribia. Na Rams pia angelienda pale manake pia tulikuwa naye tuliambatana naye.
So unajua ukiongea hivi anatazama huko, hamna shida yote.
Najua anatazama. Na kile ambacho nitakwambia basi jisalimishe, basi jionyeshe sura yako.
Obina Sally kako very proud. Hakuna siku Sally katajisalimisha. Yaani hiyo itafika time mpaka useme wacha nikatoe roho. Lakini ako kasichana kusema tu ati kanajisalimisha, unless huyo mganga wake amkimbie aseme a me I've had enough. Ndio utaona Sally maybe kakisema a hii sasa basi inaniogopesha sasa, wacha niende nijisalimishe. Lakini kama bado ako na huyo mganga wake, afadhali kakufe kuliko kujisalimisha. Kako proud. Aka katoto hata sijui kalizaliwa siku gani. Ebu zako Ruby, Sally alizaliwa siku gani?
Kuonyesha sura ya wengine basi utampata yako sawa. Jionyeshe tu sura yako, hivyo tu nitamwambia Sally ajionyeshe sura yake. Mbona hataki kujionyesha basi yeye mnyonge? Akubali, najua basi mimi Obina mimi nitasalimisha basi nitatoa. Kile ambacho
Obina Sally kako very proud. Hakuna siku Sally katajisalimisha. Yaani hiyo itafika time mpaka useme wacha nikatoe roho. Lakini ako kasichana kusema tu ati kanajisalimisha, unless huyo mganga wake amkimbie aseme a me I've had enough. Ndio utaona Sally maybe kakisema a hii sasa basi inaniogopesha sasa, wacha niende nijisalimishe. Lakini kama bado ako na huyo mganga wake, afadhali kakufe kuliko kujisalimisha. Kako proud. Aka katoto hata sijui kalizaliwa siku gani. Ebu zako Ruby, Sally alizaliwa siku gani?
Lobele, lobelele, lobele, lobelele, lobele, lobelele. Miranda, Petit Jésus, Miranda, Etapasuka, Miranda,
Ambaye alimdhulumu. Hiyo kitu iliniuma sana. Wachana na vitu zingine ambazo zimepotea. Huyo mama basi anafaa haki. Ikiachana na hivi itakuwa ni
Obina hapa. At least sikia Obina anasema nini, because pia mimi nilikuwa confused, but mimi from the mtu venye alikuwa anaongea I knew that na kitu kwa hapa, na kuingia vile mtu anajificha sura hataki aonekane, I knew like there's something that inaenda wrong hapa. But so guys, I think mshajua kila kitu kinaendelea. So mi kama Levein TV niko hapa kuleta everything. Sasa akiniita huko mimi sitakataa kwenda. I'll go. Akiniita nitaenda, nitawaletea everything. Obina akiniita nitaenda, sitaegemea upande wote. Ila mtu akiwa na makosa nitamwambia ako na makosa.
Sikuwa naamini kuwa huyu mtu anaweza patikana to this condition. Yaani alikuwa anakaa ni kama ametishia kila mtu sana mpaka to an extent mpaka anaanza kutishia watu sijui mara wewe uniezi.
Unasema nini? Hebu rudia.
Tuachane na hizo story. Nimetaka kuuliza swali alafu niambie kama mimi sina reason ya kucheka, si ndio? Nataka kuuliza swali moja alafu niambie kama sina reason ya kucheka kuona sister yako kwa hali kama hii.
Si alikuwa girlfriend wako?
Wewe
Sasa hivi unasema sister yako.
girlfriend wangu.
Sijui ya unasema ati.
Girlfriend wangu kivipi kwanza? Mjue mimi sikuelewa.
Wewe ataka.
Alinifanya kwani unataka akaaje?
Atakaiva akiwa na miguu hivi.
Unataka akaaje?
Basi mtu ya miguu si ulitaka wewe uko na furaha inafanya nini?
Tumtoe miguu, tutoe huyu mtu kama huyu miguu. Eh, hata naweza ruka ruka. Unajua
Akiwa na hiyo miguu unapata nini?
So guys.
mimi niko na furaha sana hata naweza ruka ruka juu. Kwanza mimi no juu
Unapata nini akiwa na hiyo miguu?
So kind.
pia nataka ahangaike venye anahangaisha wanaume na wanawake huko nje mpaka wamama wazee imagine.
Sally. Sally.
Eh?
Sally.
Wewe unaona hii iko sawa?
Kwa mama wazee, mama wazee gani?
Eh.
Kwa mama wazee unahangaisha nyanyako.
Wewe unajua mama huyu hajaiona.
Kwa mama wazee.
Unajua mama Sally aliibia 7K mama mboga alikuwa anatoshana kia ako kia rika gani?
Ati mama mboga. Kwani huyo mama mboga ana akili? Aibiwe. Si akili yake.
Huyu pia ni gold digger huyu. Huyu amesha uko initiated special.
Wewe acha mambo yako, acha story mingi.
Hiyo time haukuwa strong, but I trust in you, I believe in you. Ni nakosa nikisema I trust in Obina? Hapana, I trust in God, but nakuaminia wewe kama story mingi sana. Unajua kama unge to appreciate you, nilikuambia udili na wasichana thoroughly. Yaani hata usiwaachie space ya kubreathe. Shika hata wengine hawa vifaranga zake pia uongeze mali wako waende waishi kasa kama samaki kwa fish pond, unaona? Unaweza kutumia image yangu bila mimi kujua kitu ni hii inafaa kuwa ni kama is more than madras, ni kama hata mtu ame.